Itapigwa, hiyo sadaka itabomolewa, hiyo sadaka itaota, kwa sababu yuko mwenye agano, yuko mwenye agano, yuko aliyeitwa, yuko mwenye kusudi. Ningekuwa kanisani ningepiga Bwana vigelegele, kwa sababu Bwana anakuinua tena. Mwambie jirani yako, mwambie wako wachungaji wamezima wakafa kiroho, ni zawadi. Mama umenibariki sana, naona pokea. Hapo sasa tunateseka sasa. Nini kimeleta shida? Chochote kitu. Mchungaji, pokea M-Pesa. Nani? Nitumie uone nawe kama sijakuingiza kwenye M-Pesa. Maana ninachojua tumaini kubwa kuliko mafanikio yako, tumaini kubwa kuliko uchumi wako, tumaini kubwa kuliko usafiri ulionao. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wanamwamini Yesu ya kwamba Yesu ni jembe kuliko vya kwao? Unanipa mashaka, unamtumikia Mungu, kuna zira mara sijui ni hivi, mara leo atakuja na hivi, mara kesho hivi, mara kesho hivi. Au ni choti mimi naye macho michoti, sikuabudu mpaka uingie kabrini, sikuchoti katika jina la Yesu, kwa sababu aliyeniita anazo fedha na dhahabu, amebeba kila kitu, amebeba mafanikio yote. Aliyeokoka na kutangazia, walikupiga jana, walikupiga juzi, walikuharibia mwaka uliopita. Huu ni mwaka mwingine, huu ni mwaka mwingine, huu ni mwaka mwingine. Piga kelele, sema fire, fire, fire! Piga Yesu makofi na vigelegele, kwa sababu hatakuweza. Ukitaka umchukie Yesu anayekushughulikia, huonyesha dalili amekushughulikia na kuambia mpaka na hicho kidogo ulicho nacho anachukua, kuliko nipe fedha alafu huduma ife. Bora ufe wewe, huduma ibaki. Useme kwa sauti amina, si useme kwa sauti tena, si upige na vigelegele. Sikiliza, Akani ameleta hela, hebu sema ameleta hela na upako ukaondoka. Amesema nakuja kubeba huduma. He, Mungu uishie kabla hawajaninasa. Kuna watu wanatakiwa wafunguliwe kabla, kuna watu wanatakiwa wainuliwe, kuna watu wanatakiwa wavuke, kuna watu wanatakiwa wapande viwango ili wasifanikiwe maadui. Piga kelele, sema kaa nyuma yangu shetani, kaa nyuma yangu shetani, kaa nyuma yangu shetani. Hebu mwambie Bwana, mpe shangwe na vigelegele kwamba Bwana anapigana kuliko namna ya kutoka. Mchungaji, umesahau mimi ndio nimejenga hilo kanisa, na hata sasa hilo kanisa shetani mkubwa. Kwani ukitoa sadaka unampa miti? Wewe umeambiwa ondoka, sadaka unaifuatilia. Nenda kamuulize Mungu, maana sadaka uliyoitoa kama ilikuwa ya Mungu hautaifuatilia, ila kama ilikuwa ni yake, hey, akija kesho anakuta bado mchungaji Minja anahubiri pale, bado kazi ya Bwana inasonga mbele, maana ile sadaka haikufanikiwa. Mtu mmoja aseme na iwe, na iwe. Hata Akani alikasirika vibaya mno. Joshua alipomkamata na ile sadaka akamwambia Shetani, unatuchelewesha hapa, wingu limeondoka, wewe umenyamaza kimya. Akamwambia, mwanangu, niambie. Mwambie jirani yako umekaribishwa kwenye uongozi, kumbe ndio unaenda kukumaliza. Shetani akaja akaambiwa, njoo utakuwa unakaa mbele, wewe niambie tu kitu gani kimetokea, maana tukiita wingu halitokei, tukifunga hatuoni matokeo. Wewe tuambie tu mwanangu, wewe niambie, niambie, niambie. Njoo.
Na ile sadaka inamaliza wengi, ameileta kanisani ili huduma ife. Wacha nikuambie, hiyo sadaka unaoringa nayo, hicho kipato unachoringa nacho kinakanyagwa kama shetani, kinapigwa kama pepo, kinapigwa kama mauti, kinapigwa kama mitego. Hakamatwi mtu, hanaswi mtu, hashikiliwi mtu. Bado Yesu ni Bwana na Mwokozi wa huduma hii. Hayupo mwingine zaidi ya Yesu, hautatambulika zaidi ya Yesu. Na mtu mmoja aseme na iwe, na iwe. Piga Yesu vigelegele kama ulikuja kanisani, kwa sababu Yesu ni zaidi. Njoo tufanye hichi. Anajigusagusa kidogo. Jumapili ijayo nitaonyesha kama vile tuko. Mwambie tupo. Ingine kama tupo. Siku chache niko. Kumbe anafanya vile kuwadhoofisha watu wengine. Mwambie jirani yako fanya na macho. Anaamua kuzira. Haonyeshi ushirikiano wa kitu cha aina. Ili mradi tu watu wadhoofike. Nina macho. Wewe ni Akani kama Akani nyingine. Utapigwa kama Akani. Yoshua aliposhtuka Akani alichukua ile kitu akaficha. Yoshua akamwambia njoo, njoo baba, njoo. Njoo. Hiyo shingo nayo huduma. Sasa akamnyonga Akani. Akakanyaga ile shingo. Kanyaga ile shingo. Alivyokufa Akani, madhabahu ilirudi kwenye kiti chake. Madhabahu ikarudishwa. Kila mtu aseme ni sadaka ndio shida. Na mimi nakupiga na kubomoa. Unachezea fedha yako, unafikiri nitakuabudu. Ulaaniwe asubuhi, ulaaniwe mchana, ulaaniwe jioni. Achia kanisa watu wafunguliwe, achia kanisa watu wainuliwe, achia kanisa watu wawe juu. Kama unanielewa, peperusha, peperusha, peperusha mbele za Yesu. Hakuna anayemzidi Yesu, hakuna anayetangulia kuliko Yesu. Yesu kipaumbele, Yesu ni namba moja, wengine baadaye. Mchungaji uko ofisini, sema yupo. Nisubiri dakika chache nakuja. Anakuja na furushi baba, amebeba na tumbo. Bwana ameniunganikalia, nimeona nikuletee. Unipe mimi ili huduma izorote, pelekee mazawadi. We, wewe usikae hiyo. Pokea katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme kuna saa shetani analeta mawe. Anakudanganya mkate. Geuza mawe yawe mkate. Ndicho kiwanda kilikuwa wapi? Yesu akagundua nikigeuza mawe hapa sio mkate, namezesha mawe. Akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako, fuata mambo yako. Mtu mmoja aseme hata kama napita kwenye shida, hutaniletea mawe.